Bana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Exclusive, nikukaribisha sana kwenye Bongo Exclusive, na kupitia Bongo Exclusive ni sehemu pekee ambapo unakutana na bonge moja la kipindi. Hapa nazungumzia exclusive interview, na leo niko na bonge moja la exclusive nilokuletea kupitia Bongo Exclusive. Unajua ni nini? Endelea kuitazama Bongo Exclusive kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia Bongo Exclusive, lakini pia tuna YouTube channel yetu. Ukiingia kule ukiandika Bongo Exclusive unaweza kuipata. Fanya kama una subscribe hivi, share, like pamoja na comment, itakuwa vizuri sana hapo utakuwa umekizi vigezo na masharti. Mimi naitwa Musa underscore the baddest presenter kupitia Instagram pia natumia hivyo mussa_thebaddest presenter. Leo niko na mnyamwezi wangu hapa Nagwa OG. Bana, tukimzungumzia Nagwa tunazungumzia dancer, tunazungumzia actor, tunazungumzia singer, msanii, lakini pia tunazungumzia host. Hivi vitu vyote ni vitu ambavyo viko ndani yako. Sasa nataka tuchambue kimoja kimoja. Tuanze kuzungumzia swala zima la kudance. Ulianza kudance wapi? Na kwenye filamu pia umeonekana ukidance. Nimetazama filamu zenu nyingi sana, nimeona ukionekana dance na vitu kama hivyo. Hii talent ya kudance ilitokea wapi?
Way back imetokea mbali sana. Nakumbuka, unajua kabla ya kuigiza, unapokuwa katika mazoezi ya kuigiza, kuna muda ile mwalimu anasema mwenye kucheza acheze, mnacheza kama kikundi ile. Sasa nilikuwa mieyusho sana, nilikuwa nazingua sana. Kwa si unajua sasa wanangu akaniambia, mwanangu unajua kudance wewe. Nikaona kama unajua kudance ngoja nikazie, na kweli nimekazia, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakati kabla sijaingia kwenye industry ya kuigiza nikawa nafanya tena mazoezi ya kudance. Kwa hiyo nilikuwa naigiza huku nafanya dancing ya.
Lakini dancing haiko serious sana kwako, tofauti na hizi talent nyingine ulizokuwa nazo. Kwa nini dancing kama haijakubeba, haijakutoa, haujaja nayo serious mjini, tofauti na film, tofauti na mziki?
Kipaji hakipotei. Alafu tunavyozungumzia kudance brother, mimi napenda sana yani mziki wangu wa singeli unanifanya nisionyeshe kile nikiwa ninapokuwa stejini, lakini kwamba ninapokuwa na, yani kuna muda natamani stejini sasa niache hata kushika mic kwamba nivunje tu, si unajua? Yeah, lakini kwamba kuko serious kwa sababu kuna goma ama piano linakuja hivi la Nagwa. Kwa humo lazima wajue kwamba Nagwa humo kachinja. Humo lazima nikanyage sana.
Sawa, tuzungumzie engo ya film. Wewe ni actor pia. Nimetazama filamu zako nyingi, lakini mitaa inaamini kwamba Nagwa ndio bosi wa ile timu ambayo wewe unaigiza nayo. Tukimzungumzia Mkojani, Tin White na ile crew nzima ya wewe unacheza nayo filamu. Hii imekaaje?
Bosi? Hapana, sio bosi.
Tunasikia Nagwa ndo amewavuta jamaa, amefanya nao contract, lakini Ringo yeye alikataa mkataba, sijui kubanwa na nini, ila Tin White pamoja na Mkojani walikubali na Nagwa ndo bosi top.
Hamna, siwezi kuwa bosi chini ya kwa sababu bosi mwenyewe hataki uwe bosi. Huwezi kuwa bosi.
Kwa nini huwezi kuwa bosi?
Wewe bosi wako anaweza kukubali wewe bosi? Hamna. Kwa hiyo niseme kwamba wale ni makaka zangu, ni mabosi zangu. Ni watu ambao kwa sababu mi kabla ya kufanya industry Tin White ni mtu wa kwanza kuona kipaji changu, kwa sababu yule ni mzazi wangu. Mpaka hapa nilipokuwa bado naendelea kumshukuru sana.
Sawa. Si tumezoea kumuona Tin White, kumuona Ringo, kumuona Mkojani akiwa wako pamoja. Imekuwaje wewe unafanya kazi na watu wawili alafu yule mmoja umemwacha?
Hapana. Umeona hata nyimbo yangu mpya ya Chawa yupo ndani. Kwa hiyo tuseme kwamba sio kwamba labda sifanyi naye kazi, hapana. Yeye yuko busy na mazingira yake ya kazi. Kwa hiyo tunapo bwana bro na jambo langu, basi poa, haina noma mdogo wangu, tunalipanga ndani ya ratiba.
Kwa leo tunaiambia mitaa kwamba hakuna utofauti kati ya Nagwa OG na Ringo.
Hamna kabisa, yule brother from another mother kamkubwa yule. Yeah.
Haina noma. Natamani tuendelee kugusia pia kwenye swala zima la filamu. Zile films kuna watu ambao wanakaa wanaandika script, wanaandika ideas, kwa sababu mmekuja kwa muda mchache lakini mmetengeneza films nyingi sana. Au mlikuwa kabla mjaanza kutuonesha kwamba mnaweza kufanya, mlishaanza kutengeneza zile movie afu ndo mmezitoa mkiwa tayari mna series za kutosha?
Hapana, unajua ile unajua ile ni yani sijui nikwambiaje. Ile ni speed ya kimondo.
Pidi moja ya hatari sana.
Kwa sababu ilikuwa kila Jumatatu lazima movie itoke. Sasa kila Jumatatu lazima storywriter pia kichwa chake kiwake moto. Anapokuwa anaandika story anajua kabisa hii ni story, yani ndani ya siku mbili, siku tatu zishafanya nini, ishaisha, ili mradi kutengeneza mzigo, kwa sababu ilikuwa kila Jumatatu, kwa sababu kwenye mwezi lazima tuwe na movie 4. Hapo sio jambo la kawaida. Kwa ile speed pia imetuchangia kufanya movie nyingi, yes.
Nagwa wenyewe mmewini wapi? Si tunafahamu Bongo Movie imeishaga, imekufaga, hainaga swaga, hainaga soko tena. Na wengi wamehamia kwenye series. Lakini nyinyi mmekuja mmefanya revolution kubwa sana. Mmerudisha filamu movies zimerudi, japokuwa nyinyi mnafanya kwa mtindo wa comedy, lakini comedy yenu sasa hivi ina userious, ina elimu ndani yake. Yaani sisi tushazoea kuona comedy tunacheka alafu ni upuuzi tu tunakausha. Lakini ndani ya films ambazo tunamuona Nagwa, hii comedy ambayo nyinyi mmeileta ni tofauti. Hata Tin White anachekesha lakini anasimama kama bro kwenye familia. Yaani iko tofauti. Mmewini wapi kuja na idea tofauti, lakini pia mmewini wapi kuingiza filamu sokoni na mkaenda tofauti na films nyingine?
Mimi niseme bro, kila kitu ni Mungu la kwanza. Kwa sababu kama tuliamini kwamba bongo, tuseme wote ni bongo movie, ila tu tumegawanyika, wa huku ni wachekeshaji, lakini wote ni bongo movie. Kwa hiyo niseme kwamba kwenye upande wa sijui nikwambiaje brother. Yaani tunaweza tukafanya na kuini kwetu kwamba ninavyomzungumzia Mungu, kwa sababu mara kwanza watu walikuwa wanafanya sana. Yeah, lakini pia baadaye katikati ikapotea. Lakini nilipokuja na mimi kutia jambo langu kwenye jambo ambalo tunalifanya, limeonekana kwamba kuna kitu. Yeah. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni Mungu, kwa sababu watu wengi walifanya wakapotea, lakini wakina mabrother na mimi mwenyewe tukiwepo tukashirikiana kulifanya jambo na tukasimama kwenye njia, ujue ni Mungu pekee bro.
Okay. Hii idea ya Kipupwe kuwa Mkojani imetokea wapi?
Ile idea ya Kipupwe kuwa Mkojani, mimi nilimkuta nayo, lakini ilikuwa bado haikuwa ina hot, yani kwamba haikuwa ile ambayo yenye speed. Kwa hiyo wakati mimi nafanya naye ilikuwa kama ni movie ya pili sikosei. Yes, kama ni movie ya pili au ya tatu. Lakini baada ya kufanya naye na mimi karakta yangu ile ikawa imematch. Umeshanielewa? Kwa hiyo ndo ile ya ile Mkojani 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 Nagwa, yes. Yeah, imeenda mjini.
Okay, tuzungumze swala zima la mziki. Una ngoma mpya inaitwa Chawa. Nataka tuanze kugusia idea ya Chawa kwanza. Chawa ni baada ya kuonekana machawa wengi mjini ambao tunawafahamu. Tukizungumzia machawa wengi mjini, kuna machawa kwa Wasafi, kuna machawa kwa Konde Gang, kuna machawa kwa Clouds, kuna machawa kwa efm. Hii Chawa imekuja baada ya haya matabaka au hii Chawa imetokea wapi?
Hapana. Chawa ni idea ambayo nilikuwa mara kwanza niko kambi Bagamoyo. Kwa hiyo wakati nafanya fanya nikamwambia mkubwa na brother Tin White, nikamwambia mimi nina kitu lakini nikikifanya kinaweza kikawa kizuri. Akaniambia fanya tukione. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo baada ya kutoka kambi kumaliza, tulivyobwagana kwamba kila mtu yuko mazingira ya nyumbani, ikabidi niingie zangu studio kwa Marota pale, nikaenda nikaligonga Chawa. Lakini baada ya kuipiga ile Chawa nikawa nimesizi nayo kwa sababu nilikuwa tena nimetoka nimeingia kambini. Kwa hiyo hata brother Tini mwenyewe kupata nafasi ya kuisikiliza. Lakini sasa ile ngoma imekaa studio pale, akilini mwangu nikasema sababu mimi na ndugu yangu Manifongo, nikamwambia Mani, njoo kwanza kakangu na jambo hapa tulipite tulisikilize. Ya Amani nakumbuka nilimkuta amesizi naye amelala, si unajua? Inabidi nimwamshe bwana mwanangu twenzetu. Ndio tukatoka naye pale tukaenda kuifanya ile Chawa. Tulivyoifanya sasa tunaona kwamba Chawa yetu tulivyoifanya na mjini huko kumechafuka. Tukaona this is time. Kwa maana muda tulikuwa tunachelewa chelewa kwa this is time. Kwa ngoja tuiachie sasa ili huko sasa wakaulizane kwamba sisi tumefanya kwa wakati wao wanaanza uchawa au vipi yani. Hivyo yani.
Ayo lowa, kuna yule jamaa jina lake limenitoka, ana kitambi, ni comedy sana, anaitwa Yes, Mkono.
Mkono.
Imekuwaje ukamtafuta Mkono ukamweka wakati Mkono kwanza Mkono ni moja kati ya comedian ambao wamepotea. Lakini pia tumemwona wewe umemrudisha na kutukumbusha kwenye memory kuna mtu anaitwa Mkono. Umeona nini ndani ya Mkono mpaka ukamleta mchezoni?
Brace brother. Unajua mimi wakati naanza wale ni mablaza ambao nilikuwa nawaangaliaga tu, yani kwamba natamani na mimi siku moja ninge nani unao. Lakini ilikuwa kama Mungu kwamba brother mwenyewe nilivyomfikia kwanza alifurahia, mwanangu mbonge la kitu yani, nikamwambia hii bro hii unapita hii. Akaniambia da kweli yeye, nikamwambia hii unapita hii brother. Basi poa. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mtu ambaye ilibidi apite tu kwa sababu mara kwanza alikuwa Masantula, sema Masantula kidogo alikuwa yuko busy kakaangu yes. Naye ana mishemishe zake niko tukawa tumepishana. Kwa hiyo ikabidi aje bwana mkubwa, Mkono ndo akapita.
Kuna jambo lolote kwenye filamu kuanzia sasa hivi, labda filamu zitakazofuata kumuona Mkono ndani ya filamu zako?
Nyingi sana. Kuna filamu yuko Mkono, lakini pia baada ya ngoma ya Chawa tuna movie letu tena tushaliandaa na Manifongo. Kwa Watanzania waamini kwamba kutoka kwenye mziki wa Manifongo mpaka kuja kuingia kwenye uigizaji wa Nagwa, ujue sio issue ndogo.
brother unajua. Yeah, kwa kawaida huwezi kumchukua tu kumwambia bwana Manifongo njoo uje kushoot na sio cha kawaida. Kwa yule ni brother. Lakini nikamchukua nikamwambia bro tufanye, na kweli ameliblaze. Kabless tukafanya kitu bonge la kitu yani. Kwa tunasubiri kwenye IP yake tunaweza tukalizindua pia lizindua. Yeah.
Poa, nimesikiliza baadhi ya interviews kwenye media tofauti, nikasikia kwamba Tin White ndo meneja wako ambaye ana manage muziki wako. Ni kweli kwamba Tin White ni manager wa Nagwa OG?
Tin White ni baba. Ushanaelewa, nikizungumzia baba, baba ni mtu ambaye mlezi, yani babangu mlezi. Yule ni meneja wangu, alikuwa wa muziki, lakini kuna muda akasema mimi nime improve kutoka ulipotoka mpaka ulipokuwa. Hebu tujaribu kumtafuta mtu mwingine pia kukupigisha hatua. Si umeelewa? Na mimi nikaona basi sawa, kwa sababu mimi pia bado mimi ni mtafutaji bado. Naambia basi poa, haina noma, tumtafute mtu ambaye anaweza kalikava. Kweli mimi nikawa niko busy, lakini pia tukampata mtu, ni mwanangu, ni mshikaji wangu. Ya, ni mwanangu mwanaharakati naye. Kaambia mwanangu, hebu wewe simama hapo kwa sababu mimi nina mambo mengi. Leo niko kwenye movie, leo niko kwenye muziki. Lakini wewe nataka usimamie muziki wangu kwa sababu meneja sio mpaka awe doni. Meneja sio mpaka labda umkute mtu yani kavaa classic. Hamna. Ila meneja ni mtu ambaye anajua michongo, anajua kila njia, anajua ya ma connection ya hivyo. Kwa mwanangu akaniambia mwanangu blessed. Na kweli niko naye mwanangu anaitwa Maido EMD Sound, mwanangu sana. Yeah. Ndio sasa hivi mwanangu ile tunasimama tunapambana.
Anasimamia sasa harakati zote za management.
Yeah.
Bana, wewe ambao unaitazama Bongo Exclusive, ambao unaitazama exclusive interview, unaweza kudrop comment yako hapo chini ya clip ambayo unaitazama. Dondosha comment yako yoyote, chochote ambacho unatamani kujua kuhusiana na Nagwa na chochote ambacho unatamani kuuliza kuhusiana na Nagwa, make sure unadropisha hapo comment yako, alafu baadaye tutapita nayo. Nagwa, wewe unaonekana mnyamwezi sana, una matatu mwili mzima. Watu ambao wametazama filamu zako nafikiri watakuwa wanaelewa nyimbo yako mpya ya Chawa, watakuwa wanaelewa ukivua shati mzee umechafuka sana. Kuna wana wengine wananiambia mchizi ameishi sana South Africa mshikaji, ndio maana ana uwezo wa kisauzi. Kuna ukweli gani kati ya hiyo vitu?
Mimi sijaishi South Africa. Ishi.
Hizi tattoo umechora nyumbani kabisa.
Tattoo nimechora nyumbani. Yaani hapa hapa, ni unajua Tanzania ndo, yani ndo nyumbani yani. Kwa mbele pia unajua kama hapa Bongo ni nyumbani. Mimi mwezi sana ni mimi yani, alafu napenda tattoo kuliko hata kula yani. Unaweza kuniwekea pale msisi na tattoo mimi unaweza ukaa alafu baridi barafu. Unajua kila mtu anapenda kile ambacho anajisikia.
Nagwa, mara kwanza kuchora tattoo ilikuwaje? Tattoo ya kwanza kabisa kuichora kwenye mwili.
Mwanangu nilijisikia amani kwanza, ni amani kwanza, nilipiga niliruka makelele yote. Kwanza sikuamini kwamba da mwili wangu wewe micho, kwa sababu unajua mimi wanangu sana nikiangalia kama movie naangalia kama movie ya mbele. Nikiangalia wanangu akina Lil Weezy wale watu wa badi yani akina Young Thug, watu ambao wamepagawa. Unaona mimi mbona kama jamaa hawa? Si unajua?
Kama ndo type yangu hawa watu
Lili, yani hiyo ndo type yangu, ni kwamba hao ndo wanangu sana.
Wanangu sana.
Yani hao ndo machizi wangu. Kwa hiyo nikaona oh, mwanangu, yani hao ndo wanangu, yani watu wa badi.
Hawa kina Breeze hao wananichanganya.
Kwa hiyo nikaona ngoja nifanye. Kwa hiyo nikafanya. Na chola siku ya kwanza nikaona yes.
Mbona Kinyamwezi?
Mbona kitu Afu ndoto yangu ya kwanza nilichora tattoo ya samba hiyo ya mtoto wangu hapa. Kwa yani nilivyoichora mwenyewe kwanza ni da. Yani kitu fulani hivi yani kwa afu tattoo ya mwanangu, afu mimi napenda sana watoto bro. Yani kwenye maisha yangu na feel sana watoto. Kwa hiyo ile tattoo ya kwanza ya mtoto wangu kwanza nilipiga
I don't know, mimi nataka tuchambue tattoo ulizokuwa nazo. Tattoo moja moja na maana yake. Yes, na nataka unichambulie. Tuanze ambazo zinaonekana kabla hujavua shati. Tuanze kuchambua Love Daddy.
Love Daddy mwenyewe ushaelewa. Wabongo wenyewe ushaelewa. Ya, mzee wangu ni mtu ambaye fighter. Kwa hiyo namkubali sana mzee. Alafu hapa nimeandika tarehe 9 mwezi wa 9 2016. Hii ni tarehe ya mtoto wangu. Umeona hapa pembeni tuna nyota, tuna nyota. Kitu chochote ambacho kinang'aa tunaamini kwamba usiku ni nyota peke yake. Yaani kwamba watu wengi wanatafuta ni nyota, unajua. Yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikichora, ni mawingu ambayo yanapendezesha mwenyewe. Nyota haiwezi kukaa bila mawingu. Ushanisoma. Lakini pia nina tattoo hii hapa ya mtoto wangu Ilham. Yes. Usoni hapa unaelewa maana ya msalaba kwamba unashanijua kwamba huyu Nagwa Mkristo.
Tony Classic.
Yeah, afu na Tony Classic. Sasa hii Tony Classic yani hapa ingekuwa Nagwa Classic, lakini kwa sababu ndo jina langu pia Tony Classics, yeah. Alafu hapa shingoni nimechora rose. Haya ni maua, unajua ya kupendezesha. Unajua mimi hata ukija maskani tumepanda maua, na kijibustani changu ambacho unajua yeah.
Nimekufa na maua Kinyamwezi.
Yeah.
Alafu na hii hapa I love mama.
Sasa huyu unaona kachora hadi usoni, yani huyu ndo roho yangu, yani bibi mama yangu nampenda sana.
Roho.
Yes. Lakini pia Na tattoo ya chozi na mama zangu ambao wamefariki, marafiki zangu ambao yani hustling zangu niko nao. Ninapochora hivi kwamba inamaanisha. Yes.
Moja kati ya tattoo ambayo ukijiangalia labda kwenye kioo ukaione na kukumbusha machungu sana ni tattoo gani?
Ah, bro. Sijachora tattoo ambayo itaniumiza, yani itanikumbusha sana. Lakini kwamba yani nikiangalia tu kitu ambacho niko nacho kwenye mwili wangu, huwa na feel. Unajua tattoo bro, usichukulie kwamba kila mtu anaweza kuchora tattoo. Tattoo imekuwa ni wengi sana. Lakini kwa sisi yani imekuwa kwamba ina feeling yani. Unanielewa? Na ndio maana kwa nini leo mimi nikikaa naangalia wakina Breeze na enjoy kwamba yani kuna kitu yani kina mvutano, yes. Sio kuchora
Moja kati ya tattoo ambayo inakupa furaha sana, yani ukiangalia mkononi au labda kwenye chozi na nini, ni tattoo gani?
nyingi. Tattoo ya mtoto wangu, tattoo ya baba, tattoo ya mama, tattoo ya chozi. That's fantastic, yeah.
Bonge moja la
Yeah, kinoma noma. Yeah.
haina noma. Mwambie mtazamaji kuhusiana na ngoma yako mpya ya Chawa inapatikana kwenye digital platforms aina gani na nini, tuipe promo sasa.
Yes. E bwana, ngoma yangu ya Chawa tunaipata kwenye YouTube. Unaenda pale unaitafuta ngoma inaitwa Chawa na Manifongo, unaikuta pale nzima nzima imekaa, yani nakusubiri wewe tu uiangalie. Lakini pia Instagram natumia nagwa_og, tunaenda sawa na wana, iko hivyo. Ila ula ula msamba mbelenye, miaka mingi hatujafilimba ulembe, minuno 5000 cheko la buku, hakuna kucheka na mkuda, ndo maisha yetu kila siku. Yeah.
Baada ya Chawa na featuring Manifongo, project inayofuata featuring msanii gani wa Singeli?
Hata meneja naisi anacheka, niko mbali. Mji huu umenuka babu, mji umenuka. Ah, mji umenuka. Sasa tutatekenya, lakini hiyo ni iko ndani kwa sababu sasa hivi bwana watu hawachelewi
Iko ndani chini ya carpet wanasema. Ukifanya watu wanafanya naye.
mapema. Kwa hiyo iko chini ya carpet, yeah.
Hivi swala la machawa mjini, yani tukiwazungumzia machawa ambao tunawajua, ili wewe unalionaje? Liko kwako unaona ni sawa mablo kuwa machawa kwa watoto wadogo, unaona mablo wamekata lingi wanazingua?
Uchawa unazingua brother. Alafu nikwambie, unajua kuna uchawa, kuna udananda ule tulishausikia bwana mdananda, lakini mdananda ndo chawa. Sawa, lakini uchawa tunamzungumzia sisi, unajua ifike stage yani kwamba sio kwa sababu tu sisi ni machawa. Hem, tuacheni uchawa, fanyeni kazi. Yeah. Ushanielewa? Kwa sababu uchawa ndo unaleta utimu.
Sure.
Umenisoma? Yaani uchawa ndo unaleta watu wanakuwa hili kundi hili na iko ya matabaka. Sasa is not true bro. Yaani kama mtu unaamua tu kufanya life yako, lakini mimi naamini kwamba wao wanataka trend. Na ili wewe uweze kupiga pesa in Tanzania lazima una trend. Kwa hiyo naamini kwamba hizo ni trend tu. Mablaza wapo wana fight, wanatafuta. Kwa hiyo mimi hata siwapingi yani. Kwa sababu kila mtu Mungu kamwandikia fungu lake.
Kama fungu lake.
Kwa hiyo hilo ni fungu lao, yeah.
Acha apige ugali.
Naamini.
Haina noma bana. Nikikupa nafasi ya kutoa shout kwa watu watatu ambao wamemfanya Nagwa OG kufika hapa alipo, unaweza ukampa shout nani na nani?
Shout ya kwanza nampa brother from another mother, babangu huyu kwanza.
Mzazi kizazi.
Kizazi bwana Martin White. Shout sana kwa brother, lakini pia shout kwa baba mdogo Mkojani, shout sana, lakini pia mwanangu Imaido, bless nyingi sana mwanangu. Yes, nakukubali.
Hawa ndo wamemtengeneza Nagwa OG ambaye
Yeah, ndo familia yangu, yes. Yeah, in this time.
wewe ni mwanafamilia, unamheshimu sana Tin White na unaonekana ni moja kati ya watu muhimu sana kwenye maisha yako. Hivi tukienda kwenye maisha ya private ya Tin White na Rich Mavoko, maisha yao yamekaaje?
Hivyo siwezi kuvizungumzia. Siwezi kuvizungumzia kabisa.
Kuna idea yoyote ya project ambayo inaweza ikaja tukamsikia Rich Mavoko kwa sababu uko karibu na brother na nini?
Ya Mungu mengi, kwa sababu ile ni brother. Tunaweza tukafanya kwa sababu sasa hivi bro hayupo. Yuko mbali. Yeah, Rich yuko mbali. Kwa mimi naamini kwamba kwa uwezo wa Mungu tunafanya. Yeah, kwa sababu mimi na ngoma yangu amegonga Aba. Na Aba ndo Tin White ndo kila kitu yani.
Kila kitu.
Yes. Kona.
Yani ni wana kiwana yani.
So ana yani hata mpaka pale brother Aba alipofikia ni brother Ntini, Martin nini ndo kasimamia mpaka tunamuona brother Aba. Kwa hiyo kama brother Aba mwenyewe ameweza kusimamia jambo langu mimi naamini kabisa chochote kinaweza kutokea.
Haina noma. Nilifanya interview na Manifongo na inasemekana lakini wasanii ambao tunafanya sana mziki wa Singeli kama tunaonekana wauni sana. Wewe jamii inakuchukuliaje na kuzunguka?
Wewe unanionaje brother? Kwanza unavyoniona kwanza.
Mimi nakuona Nagwa Mnyamwezi. Mnyamwezi yani Mnyamwezi kinyamwezi.
Yeah, ndio hivyo yani kwamba unajua Watanzania tunakariri mziki huu sio mziki, yani mziki sio uhuni. Yani wewe utakapokuwa ndo unaofanya mziki unakuwa kiuni bro.
Ushanielewa? Kwa sababu tushaona watu wa Singeli wakiwa wanafanya muziki, wakiwa wanashoot video, mtu kashoot yani nguo chafu, yani haeleweki, yani unajua zile makelele nini, yes. Sasa wale ndo wanafanya muziki, wewe unaonekana wa kiuni bro, lakini kwamba sisi unajua Tanzania asili yetu ni muziki wa nyumbani.
Na singeli ndo mziki wa nyumbani.
Muziki wa nyumbani hatuwezi kuupinga, lakini matusi ndo kinafanya kitu kinaonekana kibaya, kinaonekana kumbe hawa wauni. Lakini kwamba hata ukiangalia video ya Chawa, watu wamevaa smart, watu wamependeza, mashairi mazuri, watu wametulia, wakati kumbe unajua kabisa hichi kimetungwa.
Chupa limefunguliwa kali kabisa.
Yani ukiangalia unajua kabisa yeah, this is job ujue.
Hii kazi sio uhuni.
Yeah. Kwa hiyo tukae tuamini kwamba sisi ambao tunafanya ili game, sisi ndo tunaweza kuitengeneza kwamba game yetu iwe ika hivi, na sisi ndo ambao tunaweza tukaiharibu. Hata Bongo Flava pia kuna watu tu wanaweza kaamua bwana tujaribuni. Mtu akaamua tu kutukana, yani wapo watu wa design hiyo bro. Yeah, kwa hiyo tuseme kwamba mziki wa nyumbani ni mziki wa asili, haupingiki bro. Yeah, kwa hiyo wa Nigeria wana mziki wao, wa South wana mziki wao, wenzetu wamejiwekea hivyo. Kwa hiyo na sisi pia tuna mziki wetu cha nyumbani. Tunakitengenezaje? Kinafikaje kwa jamii? Kwa sababu tushaonekana sisi ni wauni. Kwa sababu sasa hivi ukiandaa show yako hapa blaza, ukasema mimi naenda kuweka show Mikocheni hapo katikati ya Singeli, haingii mtu. Lakini hapa kija brother Diamond, watu yes, brother Ali Kiba yes, yes. Barnaba watu watasogea kwa sababu ni muziki ambao unajua hivyo yani.
Hivi msanii gani ambaye anakuvutia sana ukiacha kwenye singeli? Tuanze kwenye Bongo Flava. Msanii gani ambaye unaweza ukakaa kwenye gari yako ukawa unasikiliza mawe yake?
Da bro, mimi nasikiliza wasanii wengi, lakini nampenda sana kumsikiliza Barnaba. Barnaba ni yani nampenda sana brother.
Taste fulani ya tofauti sana.
Yani fantastic bro.
Kwenye singeli.
Yani kwenye Singeli napenda, kwenye Singeli yani napenda kumsikiliza Manifongo, napenda kumsikiliza Sholo Mwamba, napenda kumsikiliza nani MC Balaa. Ni watu ambao nawasikiliza na wadogo zetu yes. Wengine makaka.
Bana, hii ni Bongo Exclusive. Tulikuwa na mnyama hapa, mnyamuzi wangu anaitwa Nagwa OG. Kupitia Instagram anatumia Nagwa OG, lakini pia na ngoma yake iko kule kwenye YouTube channel yake. Ukiingia andika na Chawa by Nagwa OG utaweza kuitazama. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yake kwa sababu kuna maproject kibao yatadondoka kupitia kwenye YouTube channel yake. Nagwa, mimi nikupe nafasi ya kuweza kusign out kwa chochote ambacho umekisahau, basi fresh.
Mimi cha kuambia tu wanangu kwamba ugali unatafutwa. Kwa hiyo kama ugali unatafutwa lazima wawe watu ambao wanauandaa. Alafu unajua tutalala sana kaburini. Yani sasa hivi mtoto wa kiume usilale, kwa sababu kulala utalala sana kaburini. Yes, ipo hivyo yani.
Yaani tukisema ugali unatafutwa ni kama mabalia wanachokifanya wale, wanatafuta nguna wazee.
Yeah, iko hivyo yani.
Aidha kupitia Instagram, Facebook and Twitter tunatumia Bongo Exclusive. Kwenye YouTube channel tunatumia Bongo Exclusive. Hakikisha unakwenda bofya alama nyekundu ambayo iko chini ya clip ya video yako upande wa kushoto imeandikwa subscribe. Utakuwa unatisha zaidi, make sure unagusa ile kengele ambayo itakuwa inatokea baada ya kubonyeza subscribe. Hivyo utakuwa umekizi vigezo na masharti ya kuweza kutazama interview zote ambazo tunakudondoshea kupitia Bongo Exclusive. Anaitwa Mussa underscore the baddest presenter kupitia Instagram. Unaweza kwenda Instagram ukafanya kama una follow, alafu mimi nitakufollow back, tutaishi kizazi sana. Asante sana kwa kuitazama Bongo Exclusive. Shout out sana kwako Bana Nagwa.
Yeah.
Respect sana mzee.
Haina noma mtu mbaya.
Heshima, nakubali, heshima.
Ikizazi.